Nimefurahi kuwa sehemu ya kusanyiko hili la leo la kuhitimisha na kutoa vyeti kwa wahitimu wa kozi ya 14 katika chuo hiki. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Angela Kairuki. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na hatimaye kuweza kukutana leo hapa Chuo cha Taifa cha Ulinzi jijini Dar es Salaam. Vile vile napenda kuchukua fursa hii muhimu na adimu kushukuru mkuu wa chuo, wewe binafsi na jumuiya ya wanachuo wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika sherehe ya kufunga kozi fupi ya 14 mwaka 2023. Niwapongeze sana kwa moyo wenu wa uzalendo na mchango wenu kwa taifa wa kuandaa kozi hizi fupi na muhimu angalau mara mbili kwa mwaka kwa watumishi waandamizi wa serikali, ambapo sehemu kubwa ya wanufaika kwa mafunzo haya wamekuwa kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI, ikijumulisha viongozi wa ngazi ya makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na makatibu tawala wa wilaya. Hongereni sana. Mkuu wa chuo, nimeelezwa kwamba kozi hii ni ya 14 katika mfululizo wa kozi mlizoendesha kwa viongozi waandamizi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kufanya mafunzo haya muda mfupi kuhusu masuala ya ulinzi na usalama kunakowajengea uwezo viongozi hawa wa serikali kutumikia nchi yao kwa moyo wa uzalendo na pia kuweza kukabiliana na vitisho na changamoto nyingi zinazojitokeza katika kutekeleza majukumu sehemu zao za kazi. Ninapenda kusisitiza kwamba sisi kama serikali tupo bega kwa bega pamoja na chuo katika kuhakikisha lengo la kufikisha mafunzo kwa kada mbalimbali za viongozi wa serikali linafanikiwa. Hivyo kupitia mafunzo haya washiriki wamepata fursa ya kujua na maarifa ya kuchambua na kutathmini masuala mbalimbali na hivyo kuwezesha maamuzi yenu kuwa yenye tija na chanya kwa jamii mnazoziongoza. Ni matarajio yangu kuwa mafunzo mliyoyapata yatawezesha kutatua changamoto zinazolikabili taifa letu na zile zitakazojitokeza siku za usoni, hasa zinazohatarisha ustawi wa taifa letu, ikiwemo migogoro inayotokana na matumizi ya ardhi, ongezeko la vijana wasiokuwa na ajira, mabadiliko ya tabia nchi, uhaba wa chakula, vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, uvunaji wa rasilimali za asili, wahamiaji haramu na masuala mengi yanayojitokeza katika maeneo yenu na taifa kwa ujumla. Hivyo niendelee kusisitiza kuwa shughuli zenu zote na maamuzi mnayoyatoa katika maeneo yenu yana mchango mkubwa katika kuimarisha usimamizi wa rasilimali za taifa sambamba na masuala ya ulinzi na usalama na ustawi wa wananchi na taifa kwa ujumla. Mkuu wa chuo, tunapoelekea kufunga kozi hii, napenda niseme kuwa ninaamini waheshimiwa washiriki wa kozi wamefaidika na mafunzo walioyapata. Aidha, ni matarajio yangu kuwa mafunzo haya yatawezesha kuwa na utendaji mzuri kwa sababu zana na mbinu za kukujenga ili uweze kufikiri kimkakati, kufanya tathmini ya masuala mbalimbali na hatimaye kufanya maamuzi sahihi kulingana na mahali na wakati mmezipata katika mafunzo mlioyapata hapa. Kwa sasa mnatambua dhana ya nafasi ya muhimili wa dola, si kulinda tu mipaka ya nchi na mali ya wananchi wake, bali ni zaidi ya hapo, inahusisha pia kusimamia rasilimali na kuimarisha usalama wa taifa kwa mapana na masuala mengi ambayo mmejifunza katika kipindi cha masomo. Kwa kuwa waheshimiwa washiriki wengi Wa kozi wamepata mambo ya msingi ambayo yanawatofautisha na wale ambao hawajahudhuria kozi hii. Ni rai yangu kwa wahitimu kwamba muende kuonyesha utofauti katika utendaji baina yenu na wale ambao hawajapata mafunzo haya. Suala la msingi ni kuzingatia muwe na uongozi shirikishi na maamuzi yenu yazingatie kuweka mbele maslahi mapana ya taifa. Sisi tuna mategemeo makubwa kuwa katika kutekeleza majukumu yenu, jukumu la usimamizi wa utoaji huduma za jamii kwa wananchi na utekelezaji wa shughuli za maendeleo utaenda sambamba na kudumisha usalama wa taifa letu. Tunategemea utendaji kazi wenu uwe na tija. Serikali inatekeleza sera ya uchumi wa viwanda. Aidha, ufikiaji wa malengo hayo ya kukua kiuchumi, ninyi kama wasimamizi wa wizara, mikoa na halmashauri mnao wajibu mkubwa wa kusimamia rasilimali zilizopo ili zitumike kwa manufaa katika kuchangia mikakati ya maendeleo katika maeneo yenu. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inataka kuona viongozi wenye mabadiliko ya kufikiri kimkakati na maono ya muda mrefu. Hivyo basi, mnaporudi katika ofisi zenu, tutegemee kwamba mtatuongoza ili kufikia malengo yanayotarajiwa. Viongozi wetu wakuu wanatuelekeza kila wakati, wanataka watu wachape kazi na sisi tuwe mfano. Hivyo basi, nawaasa mkae mfano bora, mkawe mafuta bora ya kuchochea maendeleo, kwani mafuta yakichanganywa na maji, mafuta yanajitenga, kuonyesha ubora wenu. Malengo yenu yakaweze kuleta mabadiliko ya kimaendeleo kwa kuzingatia usimamizi mzuri wa rasilimali ili kuimarisha usalama wa taifa na watu wake. Kimsingi, chuo hiki kinaheshimika sana kwa sasa. Nimeshashuhudia wa Bangladeshi, wa Nigeria, mataifa mbalimbali wanakuja wakitoka katika chuo hiki. Kwa hiyo ni chuo ambacho kina heshima kubwa sana sasa hivi. Watu wanakuja kujifunza hapa. Lakini yawezekana baadhi yetu hatujaelewa umuhimu wa chuo hiki. Lakini ni chuo kenye heshima na ambacho tunapaswa kukitumia. Nafurahi hata mimi kozi hizi toka ukiteuliwa mkuu wa mkoa watu wanakuja hapa. Kwa hiyo nakubaliana na Mheshimiwa Waziri kwamba serikali itaendelea kukitumia chuo hiki kwa umuhimu wake.